Ukraine imepoteza zaidi ya asilimia 40 ya eneo ambalo ilikuwa imejipatia katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi kutokana na mashambulizi mengi ya kukabiliana na Urusi. Shirika la habari la Reuters limeripoti hivyo siku ya jana Novemba 23, huku pia likitaja chanzo cha wafanyakazi wakuu wa Ukraine. Kwa wengi walidhibiti kilomita za mraba takribani 1376. Sasa bila shaka eneo hilo ni dogo, adui yani Urusi anaongeza mashambulizi yake, chanzo hicho kimeliambia hivyo shirika la habari la Reuters kuhusu taarifa hiyo. Pia chanzo hicho kimeongeza kwamba kwa sasa vikosi vya Ukraine vinadhibiti takribani kilomita za mraba 800 tu katika mkoa huo wa Kursk nchini Urusi. Na kukumbusha kwamba pia unaweza kupata taarifa hizi na matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Huko pia kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati na maanisha Israeli pamoja na huko kusini mwa Lebanon. Unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650 na irejea tena, yani 0679 61 9650 ndiyo nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Kwa mara ya kwanza nchi ya Ukraine ilipata kilele chake huko mkoani Kursk wakati wa safari ya ghafla ya kuvutana kuingia katika mkoa huo wa Urusi mapema mwezi Agasti mwaka huu 2024, na tangu wakati huo pia Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi mengi zaidi katika jitihada za kurudisha eneo hilo, ambako pia inaelezwa kwamba washirika wa NATO wanaamini ya kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin huenda akawa analenga kuirudisha tena ardhi hiyo iliyopotea huko mjini Kursk kabla ya rais mteule Bwana Donald Trump kuingia ikulu ya White House huko nchini Marekani mnamo Januari 20 mwaka 2025, na iliripotiwa hivyo japo hakuna uhakika juu ya hilo, kwani hiyo pia itategemeana na mwendelezo wa operation kwa pande zote mbili. Binafsi naweza nikazungumza hivyo kuhusu Putin kurudisha Kursk kabla ya Trump kuingia ikulu au madarakani nchini Marekani. Chanzo hicho kimeongeza kuwa karibu wafanyakazi wa jeshi la Urusi wapatao 60,000 hivi sasa wako huko mkoani Kursk wakipanga kufikia mpaka na Sami kuunda eneo la bafa huko, wakati Ukraini ilitafuta kufanya na uvamizi wake wa Kursk. Naibu mkuu wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini maarufu kama HUR aliambia Interfax ya Ukraini siku ya Novemba 21 ya kuwa karibu wanajeshi 580,000 wa Urusi wanashiriki katika mapambano dhidi ya Ukraini. Vadim Skibitsky alithibitisha kuhusu taarifa hiyo. Wakati pia Urusi ikizidi kusonga mbele huko Kursk kurudisha maeneo hayo, pia vikosi hivyo imeripotiwa ya kwamba vimeimarisha zaidi mashambulizi yake huko mashariki mwa nchi ya Ukraini katika wiki za hivi karibuni na kuviweka vikosi vya Ukraini chini ya shinikizo linaloongezeka wakati vinapojitahidi kuzitetea nafasi muhimu. Kwingineko pia Urusi imeendelea kusonga mbele katika operesheni zake hizo, ambapo mtaalamu wa kijeshi wa kuitwa Andrei Marochko ameliambia shirika la habari la TASS ya kuwa wanajeshi wa Urusi pia wameanza kusonga kwa kasi katika eneo la Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk katika mapigano makali, huku akisema ya kuwa asilimia 30 ya mji huo uko chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Mapigano makali yanaendelea mjini Chasov Yar ikiwa wanazungumza kuhusu maeneo Ambayo yanadhibitiwa huko sasa Chasov Yar, asilimia 60 iko chini au inadhibitiwa na vikosi vya silaha vya Ukraini, lakini asilimia 30 ya mji huo inadhibitiwa na vitengo vya Urusi, huku pia asilimia 10 ni eneo ambalo linaitwa kijivu ambalo linabadilisha mikono. Naye pia msemaji wa kikundi cha vita wa kuitwa Olegi Chekovi ameripoti ya kwamba jeshi la Ukraini limepoteza wanajeshi takribani 160 kwenye eneo la vita la Urusi la Mashariki lenye madaraka kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako katika saa 24 Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 160, tanki la T-64, gari la mapigano ya kutembea kwa miguu, lakini pia gari la kivita la Max Pro Caesar Rafu Craft, mfumo wa kivita wa Aktasia wa kujiendesha na magari manane. Vitengo vya kikundi cha kijeshi cha Urusi Mashariki pia vinaendelea kutimiza kazi ya pekee ya kijeshi kwa sababu ya matendo yenye nguvu, ambako vitengo vya kikundi hicho viliboresha mahali pao pa mbele vikizuia uboreshaji wa Ukraini wa mahali pake pa mbele kuzunguka na kutembea kwa akiba karibu na Razelevi, lakini pia Zelonoye Pole, Novidarovinka pamoja na Lugiskoye. Mwisho wa taarifa hii kuhusu taarifa vikosi vya Ukraini kupoteza karibu asilimia 40 ya mji wa Kursk huko nchini Urusi, ambako vikosi hivyo viliingia mkoani Kursk mnamo mwezi Agasti ya mwaka huu 2024. Hivyo pia vikosi vya Urusi kwa sasa inaripotiwa ya kwamba vinasonga mbele kwa kasi zaidi katika kufanya mashambulizi ya kurudisha mji huo wa Kursk huko nchini Urusi. Hivyo pia taarifa zingine ambazo pia zitazidi kujiri katika mstari wa mbele wa kivita huko Kursk, lakini pia hata huko Donetsk ambako katika mji wa Chasov Yar vikosi vya Urusi vinasonga mbele na mpaka sasa pia vinashikilia asilimia 30 ya mji huo. Hivyo basi nitakuwa na kujuza zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea kujiri huko mkoani Kursk na pia huko mkoani Donetsk. Cha msingi na kukumbusha tu ya kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine uweze kunazipata kwa muda mwafaka kabisa. Na asante kama tayari, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini. Pia usisahau ya kwamba taarifa hizo na matukio haya unaweza ukayapata kwenye grupu la WhatsApp ambako huko pia nimekuwa nikiweka taarifa hizo na matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukanitafuta kupitia nambari ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi nakukaribisha sana pia kujiunga na grupu la WhatsApp.